Economy.
Zoezi la kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza limeingia siku ya tatu huku idadi yao ikikisiwa kuzidi miundo misingi ya shule walikoalikwa. Alan Ochanda amekuwa akifuatilia zoezi hilo awali na amekuwa katika shule ya upili ya Mbale, kaunti ya Vihiga.
Na kuanzia siku ya Jumatatu hapo juzi, mchakato wa kuweza kuwasajili na kuhakikisha kwamba kundi la mwisho la wanafunzi walioandika mtihani wa KCPE wanajiunga na kidato cha kwanza katika shule tofauti kote nchini, wavulana au wasichana, limekuwa likiendelea. Kumbuka kwamba kundi hilo likiandika mtihani wa KCPE likiwa la mwisho, pia litakuwa la mwisho kuweza kuandika mtihani wa KCSE. Hapa katika shule ya upili ya Mbale, ya wavulana ya Mbale hapa kaunti ya Vihiga, unatizama siku ya tatu, mchakato wenyewe kuendelea kwa aste aste, kwa sababu najua ni lazima wao wakiweza kuasisi na kuweza kuhakikisha kwamba pengine zile stakabadhi kuanzia vyeti vya shule ya msingi iwe KCPE, barua ya mwaliko na pia yale mahitaji yaliyoandikwa na shule na kuweza kuhakikisha kwamba pengine ni halali na kuwa pengine hakuna yeyote ambaye anafaidi ambako hakuweza kuweza kualikwa. Ila tuzungumze na yule ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Peter Mutiti ambaye amekuwa akiweza kusimamia zoezi hili tangu siku ya Jumatatu kufikia leo siku ya Jumatano. Tuweze kutueleza tu ni wanafunzi wangapi, pengine songea pa mwalimu tu, ni wanafunzi wangapi iliweza kualika, ni wangapi wameweza kufika na kufikia sasa mchakato wenyewe unaendelea namna gani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Peter Mutiti, mwalimu mkuu wa shule ya Kimarafiki Mbale. Tuliweza kualika watoto 500 wa kidato cha kwanza. Kufikia sasa tumeshapata watoto 400, wengine ndio bado wanasajiliwa, wanakuja polepole. Kuna wengine ambao wamekuja na wana changamoto za karo na kadhalika, tunajaribu kuwasaidia ili waweze kujiunga na hii shule, alafu tuangalie mambo ya karo, kwa sababu kuna wale ambao wamefadhiliwa na mashirika mbalimbali na bado wanajipanga kuleta hivyo. Kama shule tumefanya mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kuna vifaa za kutosha, mabweni ya kutosha na hata madarasa ya kutosha kwa wale wanafunzi ambao wamesajiliwa hapa.
Pengine tulipokuwa tukiweza kuzuru baadhi ya shule kaunti ya Kakamega, Bungoma, Busia na hapa Vihiga, tulitazama kwamba pengine idadi ya wanafunzi mliweza kualika ni ya juu kwa sababu kulikuwa na ule mpito wa 100% ni 100% transition, hivyo idadi ya wanafunzi imekuwa ikizidi. Nyinyi kama pengine wakuu wa shule hizi, pengine ile miundo misingi na vile vifaa shuleni mtakuwa mkiweza kupanua namna gani kuweza kuhakikisha kwamba pengine inamudu idadi ya wanafunzi mliweza kualika?
Serikali huwa inatuma pesa fulani shuleni, zile tunaita RMI, ambazo tutatumia kuongeza vifaa. Ongea na wazazi wakati wa AGM ili waweze kusaidia kuhakikisha ya kwamba tuna vifaa za kutosha hapa shuleni.
Na pengine ukitazama pia kuna visa ambapo pengine kuna wanafunzi ambao wamefika hapa bila barua za mwaliko, kwa sababu kuna visa hivyo tumeweza kushuhudia wanafunzi kama wakifika bila barua ya mwaliko, lakini wana zile alama hitajika, mnawashughulikia namna gani?
Hao huwa tunawasajili, wamefika wanafunzi watatu huwa tunawasajili, alafu tunaongea na alumni, wale wanafunzi wa kitambo wamekuwa wazuri, wamekuwa wakisupport wanafunzi kadhaa kila mwaka. Kwa hivyo huwa tunawasajili, alafu tunawafikia, tunawapatia ni wangapi, alafu wanachanga pesa wanaleta shuleni na watoto wanaendelea na masomo yao. Hata mwaka jana wawili walimaliza kwa mpangilio kama huo.
Asante sana. Naam, ukitizama tu mwalimu mkuu msimamizi wa shule hii Bwana Peter Mutiti ambaye ni mwalimu mkuu shule ya upili ya wavulana ya Mbale hapa katika shule kuweka bayana. Kumbuka kwamba pengine kuna wale wanafunzi mapenzi yao, matamani yao ni kuweza kuendeleza masomo yao shule ya
Na mtazamaji, kunradhi kidogo hapo picha imekuwa na mushkil, lakini tutakuwa tunairekebisha. Ni taarifa yake Alan Ochanda. Mtazamaji, tusalie na masuala ya elimu na ni